Na mtazamaji wa Trend TV bwana, moja kati ya vitu ambavyo tumekutana navyo huko mtandaoni bwana ni hii issue ya Burna Boy. Bwana, moja kati ya vitu ambavyo vimeshangaza watu wengi sana ni kile ambacho kimemkuta Burna Boy.
One and like you, I want
Bwana, hivi vitu tumezoea kuviona kwa wasanii wetu hapa Tanzania na wamekuwa wakitupiana vijembe mara kwa mara kwa yale ambayo huaga yanawakuta, hususan wakiendaga kufanya show nchi za nje kama vile mabara ya Marekani au Ulaya. Kwa namna moja au nyingine huaga wakienda kufanya show huaga tunasema wanakula za uso. Kwa maana ya kwamba yani wakiendaga kufanya show bwana, huaga show haziendi, yani watu hawanunui tiketi, ukumbi haujai, watu wanakuwa wachache na vitu vingine kama hivyo, jambo ambalo kiukweli linaonyesha wazi dhahiri shahiri kwamba sometimes huaga vijana yanawakutaga wasanii wetu huaga yanawakuta mazito, na hicho ndicho ambacho tumekishuhudia hata kwa Burna Boy. Sasa Burna Boy yeye bwana, sio kawaida yake,
I wanna see the world
maana nadhani kila mtu anajua kwamba Burna Boy bwana huaga akiendaga kufanya show sehemu huaga umati wa watu huwa unajaa. Yani ni mtu ambaye akienda kuperform kuna kuwaga hakuna sehemu ya kusimama, hakuna sehemu ya kutema mate, yani watu wanakuwa wameshona kweli kweli. Hiyo ni kawaida ya show za Burna Boy hususan huko Marekani, ni kama vile nyumbani kwake huaga anafanyaga sold out shows nyingi sana. Lakini this time around bwana, imekuwa ni kama vile tu wasanii wetu wanavyoendaga kufanyaga show Marekani kipindi hicho cha huko zamani, walikuwaga wakienda bwana, huaga hakunaga mtu, yani unakuta mapengo mapengo. Sasa hicho ndo kilichomkuta Burna Boy this time around. Na hii ni show ya Burna Boy ambayo ameifanya huko Houston, Marekani, Houston, Texas, ambapo bwana watu waliojitokeza ni wachache mno, yani watu hawafiki hata 1000. Bwana, jambo ambalo linatia aibu ukilinganisha na ukumbi wenyewe ambao Burna Boy alikuwa anatakiwa kuperform. Ni ukumbi ambao unaingiza watu wasiopungua 20,000. Ni jambo ambalo kiukweli limetia aibu na watu wengi sana wamekuwa wakijiuliza. Sasa hapa tuko na full detail kuhusiana na sababu ambayo imefanya Burna Boy show yake kubuma huko Marekani kwa mara ya kwanza kabisa, lakini pia vile vile utaelewa kwamba yeye pia Burna Boy amechukua hatua gani baada ya hili swala kutokea.
with you. That's how I do. We are gonna run the night away. Now we are one.
Kuna page hapa imekuja kuelezea wakiwa wameandika kwamba Burna Boy akosa watu kwenye show yake kwa mara ya kwanza huko Houston, Marekani, Texas. Alafu hapo akaandika kwamba baada ya tukio la kumtoa shabiki ukumbini, hili ni tukio ambalo Burna Boy alilifanya kwa shabiki yake. Sasa hapo amekuja kuelezea sasa sababu ambayo imefanya mpaka hii show iliyofuata watu hawajaenda. Sababu ndo hii hapa, wanakuambia kwamba baada ya tukio la kumtoa shabiki yake ukumbini, gumzo jipya limeanza kwa kasi sana kuhusiana na idadi ndogo ya watu kuonekana kwenye show ya Burna Boy jijini Texas huko Houston, Marekani. Lakini pia vile vile ni kwamba picha na video zimesambaa mitandaoni zikiwa zinaonyesha sehemu kubwa ya viti vikiwa viko wazi, hali ambayo imeibua maswali kuhusiana na nini hasa kilichotokea kwenye tamasha hilo.
We're gonna scare the fear itself.
Ingawa ukumbi huo unaweza kuingiza watu zaidi ya 18,000, madai yanayozunguka mitandaoni yanasema kwamba tiketi zilizouzwa zilikuwa ni tiketi 2,000 tu. Hata hivyo, hakuna taarifa rasmi inayothibitisha idadi hiyo kutoka kwa waandaaji, jambo ambalo linaloacha nafasi ya mjadala na tafsiri nyingi tofauti tofauti mitandaoni. Lakini pia vile vile mashabiki wanasema kwamba tukio la kumtoa shabiki jukwaani limeongeza uzito wa mjadala huo, huku wengine wakiona kama vile ni ishara ya msanii huyo ana uhusiano mgumu sana na mashabiki wake katika baadhi ya miji ya Marekani.
Feel adventurous, embrace the pain. When I'm with you, that's how I do. We are gonna run the night away.
Lakini pia vile vile pamoja na hayo yote ni kwamba Burna Boy licha ya hayo bado anabaki kuwa moja kati ya wasanii wa Afrika wenye mafanikio makubwa duniani, na show moja inayoonekana tupu haiwezi kufuta rekodi zake za kujaza kumbi mbalimbali mara mbili.
Yes, I wanna see the world.
Lakini pia hapa kuna page nyingine nayo pia imekuja kuripoti wakiwa wameandika kwamba bwana, baada ya Burna Boy ameamua kugairisha show zake, yani kwamba baada ya kuona kwamba pale Texas Houston Marekani huko show yake imebuma, ni kwamba Burna Boy bwana ameamua kuahirisha bwana ameamua kuahirisha kufanya show katika miji mingine baada ya pale.
This is the moment I
Uamuzi wa busara kabisa. Kuna mtu hapa ameandika, kuna page hapa imeandika kwamba bwana, msala umeanza kumkuta nyota wa mziki kutoka Nigeria Burna Boy baada ya kuanza kupata wahudhuriaji wachache kwenye show zake, ikiwa ni baada ya kutoa kauli iliyowakera watu ya kumdhalilisha shabiki yake ambaye alikuwa anasinzia wakati yeye Burna Boy alikuwa akiperform.
feel it.
Sasa basi, kufuatia ishu hiyo, Burna Boy ameamua kugairisha show zake tano ambazo alipanga kuzifanya kama mwendelezo wa Snow Tour, hii ikiwa ni kwa sababu ya mauzo ya tiketi, kwani mashabiki wengi sana wameanza kususia maonyesho yake baada ya alichokifanya siku chache zilizopita kwa kumfukuza shabiki na kumrudishia fedha yake. Kwa hiyo hiyo ndiyo sababu ambayo imefanya Burna Boy wa Marekani wameanza kumkataa, ni kwamba kuna show ambayo alikuwa anafanya and then kuna shabiki alikuwa anasinzia pale mbele, akamrudishia hela na kumfukuza pale ukumbini.
This is the moment.
So kwa mujibu wa uongozi wa Burna Boy, sasa wametoa taarifa kwamba please I'm sorry to everyone and everything I said, yani kwamba Burna Boy ameomba radhi kwa vyote ambayo aliyafanya au kile alichokizungumza.
Maybe together
Na hapa wakawa wameandika kwamba
scare the fear itself.
Burna Boy amezungumza kupitia ukurasa wake wa Instagram. Hapa ameandika kwa Kiingereza kwamba I know my ticket sales are suffering since the incident. Even the coffee I introduced, nobody is buying it. So please, I'm sorry to everyone and for everything I said. It was a slip of the tongue. Akiwa anamaanisha kwamba anajua kabisa kwamba kwa sasa hivi mauzo ya tiketi zangu yameshuka tokea lile tukio, lakini pia vile vile hata aina ya kahawa ambayo nimeamua kuintroduce na kuuza hakuna mtu ambaye ananunua. So tafadhali naomba mnisamee kwa kila kitu ambacho nilichokisema, ilikuwa tu ulimi umeteleza. Burna Boy apologizing to his fans after saying alimtukana huyo shabiki akamwambia kwamba ni maskini. So ni kitu ambacho kiliwakera watu wengi sana. Kwa hiyo inatakiwa wasanii pia wajue kwamba words have consequences, yani kwamba matamshi au maneno huwa yana consequences zake. Unaelewa, ukisema kitu huwaga kina gharimu. So it is what it is. Ukiwa kama mdau, na wewe pia weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.